Mambo vipi?
Ya, bila kuchoka. Hiyo
Kwanza nikupe hongera kwa ushindi wa jana, lakini pia nikupe pole kwa safari ya uchovu, maana ni kama mechi iliisha tu hivi tayari ulikuwa umeshapiga hesabu za kufika Dar.
Yani hii mechi, hii safari ilikuwa nitoke jana, lakini nikaona kutoka huku Simba wanacheza itakuwa ni kimwemwe kwenye gari, kwa hiyo ikabidi nivumilie. Game inaisha saa 12
Je, umekuwa ukitafuta simu bora kwa bei nafuu? Karibu SDK Mobile Shop. Tunakuletea smartphones za kisasa na simu ndogo button phones kwa bei rafiki kabisa. Ukiwa unahitaji simu yenye kamera kali, memory kubwa au betri inayodumu chaji muda mrefu, tunazo zote kutoka Samsung, Tecno, Infinix, iPhone hadi Itel, zote unazipata hapa. Unaweza kuchukua simu dukani kwetu kwa kulipia moja kwa moja, lakini pia unaweza kulipa kidogo kidogo. Ndiyo, tunakopesha simu kwa masharti mepesi kabisa. Tunapatikana Kongowe Mbagala. Kwa mawasiliano piga simu na 0718 33 42 63 au 0747 50 88 07 au tufuate kupitia mtandao wetu wa Instagram at SDK Company Limited. Usibaki nyuma kwenye ulimwengu wa teknolojia. Njoo leo SDK Mobile Shop. Simu nzuri, bei nafuu, huduma ya uhakika.
dakika 5 gari ya jioni imeondoka, ikabidi nilale, nikaomba wakanibadilishia tiketi. Asubuhi ndio nimetoka na gari ya saa 12 na sasa hivi ndio nimetua hapa.
Nini kinakupa msukumo wa dhati namna hii? Mechi inachezwa Jumapili tarehe 26, lakini leo ni Jumatatu ya tarehe 21, 20 ya Mei, tayari umeshafika jijini Dar es Salaam zaidi ya siku 5 katikati. Nini kinakuvutia sana kwa Simba mpaka unafika mapema namna hii?
Imekuwa ni utaratibu wangu tangu mwaka 2015. Imekuwa ni utaratibu kwamba Simba anapokuwa na matukio au anapokuwa na mechi hiyo ni matamasha au za kimataifa, mimi lazima niwahi mapema. Kwa nini? Ili jambo ni la kwangu, sisubiri mimi nije nikate tiketi tu niingie uwanjani. Napenda kuwahi, kuna mambo mengi. Kwa mfano, kwa ushindi uliopatikana jana, cha kwanza nitakachofanya mimi kuna vitu naviamini kwenye sadaka. Sadaka ya kwanza ni kutoa damu safi na salama, na sadaka ya pili ni kutoa kwa wale wenye uhitaji. Kwa hiyo kilichonifanya niwahi hapa mapema, nimekuja kwa ajili ya hilo kwamba leo nimechoka, lakini kesho nitaenda kuangalia ni wapi kwenye kituo cha afya nikachangie damu safi na salama. Lakini baada ya hapo nitaangalia utaratibu wa kuwafikia wale wenye uhitaji, nikimaanisha watoto yatima na wenye ulemavu mbalimbali. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinanifanya huwa nawahi mapema.
Okay, umeongelea habari za kuchangia damu safi na salama, lakini pia kutoa misaada. Hili jukumu unalibeba wewe kama wewe ama pengine ni tawi la Lushoto linakupatia jukumu la kuja Dar es Salaam kufanya haya yote?
Tawi langu kwanza wanaitwa Wekundu wa Usambara Lushoto. Yaani mimi kuna muda nasema kama mwakilishi, sio kama watafika, lakini mara nyingi huwa wananisapoti nitangulie. Kama hapa napokuambia nimeshikwa mikono na watu baadhi. Najua maisha ya Dar es Salaam wanasema cha bure ni salamu tu, alafu salamu yenyewe isiwe ndefu. Ikiwa ndefu pia inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mimi ninapokuja hapa kila ninachogusa mimi ni hela. Nije hapa nitafute pa kulala, sijui usafiri, sijui na nini, ni hela. Kwa hiyo kusurvive kwa siku ambazo nasubiri kuelekea mechi inabidi ni nguvu kidogo. Kwa hiyo watu wa Wekundu wa Usambara wakaona wanishike mkono kama mwakilishi nitangulie kwanza, alafu wao sasa mimi nitakuja kuwapokea baadaye. Yaani kama mechi kesho wao wanaingia leo, mimi nakuwa nimekuwa kama mwenyeji wao.
Jana mmecheza mechi yenu ugenini huko Eswatini, na mmepata bahati ama mmepata ushindi wa magoli 3-0 mbele ya wenyeji wenu. Kiwango cha kocha wenu ambaye tayari ni kocha mpya na mechi yake ya kwanza ndani ya Simba Sport Club katika mashindano makubwa kama haya, unakionaje?
Kwanza ni shukuru Mungu kwanza kupata ushindi mnono ugenini. Unajua hizi hatua ambazo tunasema wakati tunaanza ilikuwa first preliminary. Jana ni mechi ya kwanza ya second preliminary. Ni hatua ambazo mara nyingi zinakuwa ngumu kwa sababu kila unayekutana naye hajafika tu pale kwa bahati mbaya, amefika kwa kupambana. Tofauti na kwamba unakuta mwingine labda kwenye ubingwa wake wa nchi aliteuliwa. Sasa pale unakuta timu ambayo ilishinda na yenyewe. Sasa naweza kumpongeza meneja Pantev kwanza kwa sababu amebadilisha kwanza uchezaji wa Simba. Tumeona ile Simba ya pira biliani kama imerudi. Sababu tumezoea Simba ilikuwa akishinda goli moja ilikuwa unatafuta muda wa kulizuia ile goli, unakuwa umeshika roho mkononi. Lakini unashinda goli la kwanza, la pili, la tatu, lakini mwalimu bado anakuambia Ridhishwa na kiwango, inakupa matumaini kwamba huko uendako sasa unaenda kuipata timu cream ambayo ndio ile anatoka mtu anaingia mtu, kwa sababu hata jana wakati sabu zimefanywa, yani kama watu wamezaliwa upya yani. Kwa hiyo kwangu mimi ni zawadi pekee ambayo nimeiona pia kwamba inatufanya sasa hii mechi ya marudiano inakuwa kama Simba Day sasa. Yaani ni mechi ambayo hatuna pressure, tunaenda kurelax. Ni mechi ambayo mimi ukiniuliza nitavaa jezi gani siku hiyo, nitavaa jezi ya blue, jezi ya mtoko, kwa sababu ni mechi ambayo tayari mguu mmoja na nusu ushatangulia hatua kwenda makundi, ambapo sasa hatua ya makundi hizi, hatua hii ya second preliminary, hatua ya makundi, robo finali kwetu Simba ni kama kuingiza, kutoa mguu nje kuingiza sebleni. Kwa hiyo ila tunaingiza sebleni sasa tukiwa hatuna pressure, kwa sababu tumeona baadhi ya mechi nyingi ambazo tunaelekea makundi inakuwa ni pressure na huwa zinaamuliwa uwanja wa Mkapa.
Okay, umeongelea habari za kwamba tayari nyie mnahesabu kama vile mnakwenda kucheza Simba Day, lakini tunaona hapo nyuma kidogo kuna timu ambayo mliifunga magoli mengi ugenini ambayo ni Jwaneng Galaxy. Lakini baada ya kufika hapa Aziz Ki kama nakumbuka ndio chanzo chake cha kuonekana zaidi, akaweza kufanya kitu ambacho mwana Simba yote hakutarajia. Huoni kwamba kuamini sana kwamba tayari mmekwisha kuwini kwenye hii game ni kama vile kuijenga imani wakati bado hamjajua mnakwenda ni wapi?
Kwanza Simba kwa sasa ni timu kubwa. Ukiongelea majiant Afrika lazima wataje Simba. Na hata jana wakati tunacheza na ile Nsingizini Hotspurs walikuwa wanajua kabisa wao ni underdog na wanacheza giant. Na kilichowakosti kwanza walikosa nidhamu, sababu unapocheza na mkubwa kuna muda yani ujilinde na kama ukipata nafasi uitumie, lakini wao walifunguka tukawa tunapishana. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, umesema Jwaneng Galaxy walitupiga surprise, ilikuwa kwa Mkapa, nilikuwepo ile mechi pia. Ni vitu ambavyo kwenye mpira wa miguu vinatokea, lakini kwenye timu kubwa kama Simba ni vitu ambavyo vinakupa elimu sasa ifike mahali kwamba yani hakiwezi kurudia. Sidhani kama ile itajitokeza. Kwa nini nasema Simba Day? Nasema Simba Day kwa sababu kwanza tumecheza ugenini, tumeondoka na clean sheet. Cha pili ni kwamba ni mechi ambayo tayari tuna idadi kubwa sana ya magoli ambayo sidhani kama hata itokee, wanasema mpira unadunda lakini haudundi kwenye maji. Namna tulivyocheza na wale jamaa na namna kikosi chetu kilivyo, hakuna ulazima kwenda kutafuta magoli siku hiyo, lakini watakachokifanya wale, si wana cha kupoteza, watafunguka, wataenda kupigwa goli nyingine. Na kwa nini nasema ni kama Simba Day? Hali ya hewa ya kule tumeona ni baridi. Yaani mtu anayetoka kwenye joto kwenye baridi anaweza akafaa vizuri, lakini mtu anayetoka kwenye baridi kuja kwenye joto anaweza akapata shida. Kwa mfano kama mimi natoka Lushoto kwenye baridi, nimekuja mjini hapa kuna joto, naweza kapata shida kidogo, lakini mtu anayetoka Dar akifika kule Lushoto ana enjoy. Kwa hiyo wale sasa ndio wanakuja kupumua ile wanasema mvuke wa tanuri la moto.
Unaona kwamba meneja wenu Pantev anawafikisha katika nchi ya ahadi?
Kabisa. Najua wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Na nyota njema ndo kama hivyo umeona. Ni mechi yake ya kwanza kama meneja, lakini umeona hata uchezaji wa timu. Unaweza ukakataa kama wachezaji sio wale. Unaweza ukasema labda wamevaa vinyago sio wale. Aliyecheza namba 6 na Bikamara unaweza ukamuita Caicedo. Ni mtu ambaye amevunja kuni, lakini pia alikuwa anatembea, yani unajua alikuwa anatembeza timu. Angalia Joshua Mutale, ndio yule gusa achia, anaondoka anapiga pasi za mwelekeo. Lakini umeona kijana wetu tena huyu ambaye amekulia Ulaya huyu, Morris Abraham, lakini na yeye pia amefanya kitu kizuri. Yaani kiufupi timu nzima iko vizuri, na hata kuna wachezaji baadhi ambao ni majeruhi wa kusafiri na timu, lakini sidhani kama kuna mtu amewakumbuka.
Kabla hatujahama kwenye Simba Sport Club, sasa mechi inapigwa tarehe 26 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni mechi yenu ya pili, ni mechi yenu ya marudiano dhidi ya wale jamaa. Nyie kama wadau wa Simba, wewe hususan ambao umetoka umbali mrefu zaidi ya kilomita 380 kuja kuishangilia Simba, unatarajia kuona nini?
Kwenye hiyo mechi natarajia kuona vitu viwili muhimu. Kwanza kuona uwanja tukivunja rekodi ya kujaza uwanja kuliko Simba Day, kwa sababu Simba huwa tumeweka rekodi ambazo huwa tunazivunja wenyewe. Simba Day tumejaza uwanja, lakini hii naamini tutajaza mara mbili, kwa sababu kwanza ni mechi ya kiushindani. Kila mtu atatamani kwenda kuweka historia ya kuiona timu yake ikivuka ikienda makundi. Lakini kitu kingine naenda kuona sasa ile anasema ile mixer, yani mwalimu ule mchanganyiko wake kwamba akitoka mtu anaingia mtu. Mimi naamini wachezaji wote Simba ni master na itampa mwalimu ugumu kwamba Januari nani aondoke au nani abaki. Kwa hiyo mimi naamini ni Simba ambayo sasa imefika mahali na sisi ni muda wetu wa kuenjoy.
Tukiachana na Simba Sport Club, timu ambayo umevuka zaidi ya masaa Nani kuifuatilia. Tuongelee kidogo watani wenu Young Africans. Jumamosi wamecheza mechi yao lakini wamepoteza kwa goli 1-0 huko ugenini, japo waliondoka kwa imani kubwa ya kwamba wanacheza kama wanacheza nyumbani, wana watu ambao ni maprofessional kwenye ball, wana kina nani akina Pacome Zouzoua ambao tayari wamefuzu kwenye kombe la dunia, wanahesabu kama ni nembo kwao na mwakilishi kutoka ndani ya ligi yetu ya Tanzania kwenye kombe la dunia. Wamepigwa goli 1, marudiano Jumamosi. Wao kama watani wako unaonaje kwanza mechi yao, watatoboa?
Mechi naweza kusema watatoboa. Naweza kusema timu zote za Tanzania zitaenda hatua inayofuata, lakini inategemea sasa kila mtu ataendaje. Juzi wameonyesha hali tofauti ambayo mimi nilikuwa nawaambia watu. Najua Yanga mpaka sasa hivi bado wanatembelea kivuli cha Nasri Nabi. Sasa ndio ile kivuli kinachoka choka, lakini kitu kingine ambacho kimewapelekea walipofikia sasa hivi kwaondoka kwa Khalid Aucho alafu na Stephane Aziz Ki, wale ndio game changer wa ile timu. Watu hawakuwa wanaelewa hicho kitu. Sasa kuna muda unaona yale makosa ya kibinadamu ya waamuzi Tanzania yanawalewesha watu mpaka wanapoenda kwenye mechi kama zile. Ndio unasikia sasa tukiwatania kwamba Yanga ni kama kibatari, yani ukikitoa nje kinazimika. Sasa kwangu mimi naona wataenda kuvuka kutokana na kwamba uzoefu na aina ya timu wanaocheza. Unajua ile timu wanaocheza nayo Silver Striker, juzi ni wao wenyewe tu. Una muda Silver Striker walikuwa wanatoa pasi za kurudi nyuma kiasi kwamba wale wananasa, ila sawa kuwa na muunganiko. Kuna muda wakamtegemea Pacome Zouzoua kama game changer, lakini akashindwa. Ikahamia kwa Maxi Mpia Nzengeli na yeye akashindwa. Sasa mimi ninachokiona watafuzu, lakini kuna kitu cha kujifunza hasa wanapoenda makundi. Wanatakiwa wajipange sana, kwa sababu ujue mpira wa miguu na kitu kimoja, jinsi unavyoshinda ndo unazidi kusogelea ugumu. Yaani unavyoshinda mechi zako, mpira wa miguu ni kitu tofauti na vitu vingine. Unavyoshinda ndo unazidi kupanda mlima. Sasa hamna usajili sasa hivi, lakini siwezi kusema labda wachezaji wa Yanga labda ni kwamba wamechoka, lakini ni kwamba kuna mazingira walizoea hapa nyumbani yale ya nini sijui makosa ya kibinadamu ambayo tumeona mara nyingi huwa yananufaisha wao. Sasa haya ndo wanawakosti kwenye mechi kama hizi. Inafika mahali unaona hata manager anapewa kadi za njano, sababu za msingi hamna. Wao wanashindwa kuelekeza wachezaji wao wacheze vizuri ndani, wanaenda kupanikia waamuzi. Sasa kitu ambacho nakiona wataenda kufuzu, watashinda kutokana pia na aina ya timu wanaocheza nayo, lakini watabebwa na ukubwa wa jina lao, hawafuzu kwamba labda wako bora.
Wewe ulivyoona kiwango cha Striker, Silver Striker jinsi ulivyokiona, unahisi kabisa kwamba Yanga watafuzu kwenye hii mechi ikiwa kuna watu pale matatu ambao walikuwa wanazungusha mpira pale, eh?
Unajua kuna kitu mimi nasemaga, yani kwamba hapa kwa Mkapa anapokuja timu yoyote kucheza na Simba ndo amefungua milango kwamba anapocheza na timu za nje hapa kwa Mkapa inakuwaje. Sasa kuna kitu ambacho kitafanya watafuzu, watajitoa mhanga sana, watapambana.
Lakini msimu mjana pale pale kwa Mkapa hawakufuzu.
Si ndio? Kwamba unajua sasa hivi kitu ambacho kitawasukuma waende wakapambane wafuzu. Kwanza kuna watoto ambao wameingia kwenye mashindano, kuna Singida, kuna Azam. Sasa endapo wao wanaenda kutoka inakuwa mtihani. Kwa hiyo itatumika mbinu zote, na sio kama labda hawezi kubadilisha matokeo. Umeona sasa hivi wameleta mwalimu, wamemfukuza mwalimu ambaye alikuwepo naye tuliwahi kuwaambia kwamba hana mbinu. Ndio maana mimi bado narudi pale pale, kivuli cha Nabi ndo ambacho kinaenda kuishaishia Yanga. Sasa hapa ndio ile sasa kwamba japo wana kazi kwamba kule walifungwa goli hawakupata goli ugenini, maana huku nyumbani wana kazi ya kufukuza mwizi, ana kazi ya kufunga mlango, kwa sababu ukitoka kichwa kichwa watu wanakuweka, unakuwa ni mlima tena. Ila unatakiwa ufukuze mwizi afu umefunga mlango, kwa sababu unaweza kukuta unamfukuza mtu mmoja alafu kumbe amekuja na kundi, unarudi huku watu washapita na vitu.
Kufukuza mwizi.
Sasa ndio mtihani ambao wako nao, ila kitu kitakachowasaidia ni pressure ya nje ya mashabiki tu, lakini kwa uwezo wa ndani kama wale Silver Striker watatuliza akili, naamini pia inaweza ikawa maajabu kwenye uwanja wa Mkapa.
Bwana, mimi nikushukuru sana lakini pia nikupongeze na kiujumla, labda sasa neno la kuambia mashabiki zako ama wadau wako wengine kutoka Lushoto ambao wanakutazama.
Nawaambia mimi nishafika, watu wa Lushoto, Wekundu wa Usambara nishafika. Na watengenezea mazingira yaendapo na wao watakuja, na pia nataka kusubiria mfumo wa tiketi uwekwe mtandaoni. Huwa napendaga kuwa wa kwanza wa kwanza. Nikate tiketi yangu nimalize jambo, kwa sababu mimi kwenye Simba huwa kuna vitu vitatu navizingatia. Kununua bidhaa original za klabu ambazo tayari ninazo jezi tatu, nyeupe, nyekundu na blue. Kulipia kadi ya wanachama kama hivi ambayo mpaka 2027 idaiwi. Lakini cha tatu ni kukata tiketi kuingia viwanjani. Kwa hiyo yote nimetimiza. Sasa nawaambia tu wana Lushoto, mimi nimetangulia.
Kesho naenda kutoa damu, kesho kutwa naendelea na mambo mengine, lakini pia najiandaa kwa ajili ya kuwapokea ili wakija kwa Mkapa cha kuwakabidhi ni tiketi zao, tunaingia uwanjani. Na pia kingine cha kuwakumbusha mashabiki wa Simba, sasa hivi sisi tunaongoza kwa kujaza viwanja Afrika. Kinachotakiwa ni kitu kidogo tu, tubadilike. Tunapoingia uwanjani tusiingie kama watazamaji, tusiingie kama makocha, tusiingie kama wachambuzi, tuingie kama machizi soka. Binafsi mimi nimezifuata dakika 90 za Jumapili, lakini huwa mimi siangalii mpira, huwa nashangilia, huwa naangalia marudio. Sasa tuige hivyo ili kwa support wachezaji wetu, tuwakumbushe majukumu yao, kwa sababu tunapoenda kukaa tu pale kama kwa sababu tumelipa hela zetu, kuna muda na wenyewe ana maisha yao, mtu anawaza mambo yake ya nyumbani, lakini unaposhangilia anajua pale jukwani ana deni. Hicho ndio kitu ambacho nawakumbusha wana Simba tukifanye ili tu pamoja sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Okay, asante sana.
Kila familia inapenda chakula kizuri chenye ladha na ubora unaoleta tabasamu mezani. Na sasa tunakuletea SDK Super Sembe, unga wa mahindi unaoandaliwa kwa viwango vya juu vya ubora na usafi uliotukuka. Unga huu ni laini, mtamu na unafaa kwa matumizi ya kila siku nyumbani, kutoka kwa ugali wa familia hadi chakula cha wageni. SDK Super Sembe inakupa uhakika wa ladha halisi ya nyumbani. Unga huu unapatikana Dar es Salaam na maeneo ya karibu. Kupata taarifa zaidi kuhusiana na SDK Super Sembe au kuweka oda yako, piga simu namba 0718 33 42 63 au 0747 50 88 07. SDK Super Sembe, nguvu ya familia yako kwa ubora uliotukuka.